Twende. Mtazamaji wa Manara TV, sisi tuko salama hapa Malawi, Lilongwe, na unayemtazama mbele yako hapa ni Chicharito. Chicharito, mambo vipi bro?
Kama kawa.
Uko poa kabisa?
Fresh.
Tayari hapo umeamka kwenye breakfast na nimeona ukiwa unamalizia malizia hapa.
Yeah. Mm.
Mtazamaji ambaye anayekutazama hivi sasa nchini Tanzania anataka kufahamu kwamba msosi wa hapa Malawi ni kama Tanzania ama kuna mabadiliko. Tuambie.
Kawaida kwa sababu asubuhi mara nyingi chai, breakfast yao ni chai ya maziwa, chai ya rangi. Unaona umeletea sausage, umeleta maharage, umeleta mayai, unaona kuna mikate, kuna cornflakes. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kwenye hoteli hizi kubwa ukifika kwenye nchi yote kuvipata. Lakini kwa mtaani nafikiri bado tulivyotembea tunaona kawaida. Kikubwa ambacho tunaona huko kipya ni panya.
Eh?
Ya, panya.
Panya hapo hotelini panya hakuna, lakini mtaani kule panya.
Hakuna ila mtaani panya wanauzwa kama kawaida.
Mimi niliona Chicharito nikajiuliza wale panya ni wale wale kama ni wandani wale ama ni wana utofauti kidogo panya wale.
According to wao wenyeji wanasema ni watu, yani nafikiri ni watofauti, hawezi kuwa kama wale wa ndani, ni watofauti eh. Kwa ndugu nafikiri ni wa porini, ni kama wanyama wa porini.
Ni wa porini.
Nafikiri ndugu yangu Abdul Mkenge akija huko atafaidi sana.
Kwa hiyo una mpango kumbebea panya naye. Wewe umekula sasa hapa panya?
Nitampelekeza. Sasa mimi sio mpenda nyama kama Mkenge. Mimi sipendi nyama, sio hiyo hiyo.
Na panya wale una ni mpaka wewe upende, sio kwamba uta
Of course kitu kinauzwa njiani, yani kwa mfano mtu anauza mahindi, anauza nini, kwa hiyo wewe kama hujapenda mahindi huwezi ukanunua ukala au ukaletewa ukala. Yani kitu unachokipenda ndio utachokinunua. Kwa hata panya maanake wewe ukipenda utanunua ule.
Kwa mitaani, lakini kwa hapa hotelini
Yes, kwa mtaani. So wanauza kabisa mtaani, kama mtu anauza daa kule mahindi au anauza karanga hivi na nini ndio atakuuza.
lakini kwa hapa hotelini hapa panya hapa hakuna hapa.
Ya hii sasa kutokana pia na hoteli ambayo tupo, yani hii inakuwa yes, vitu hivi vya nyota 5.
Vyakula kama vya
Kwa hiyo
Kingine mbali na panya, Chicharito umeona nini kingine ukiondoa panya?
sema wenzetu nao kidogo bado maendeleo yapo, sio makubwa. Tumeona barabara zao foleni, babu foleni. Kwetu sisi hatuna foleni.
Lakini hapa
Ah, jamaa wana foleni ba. Yaani unatanua magari matatu, yaani yeye unatanua na wewe katanua katanua tena yani. Yaani barabara inabaki ndogo lakini kuna lani zaidi ya 4 za magari yametanua. Huku foleni sio ya kitoto.
Mtazamaji wa Manara TV, nazungumza hapa ni Chicharito kutoka Yanga Sports Club, Young Africans. Huyu ni miongoni mwa watu ambao wapo sana sana Yanga Afrika, na mimi nafurahi sana kumwona Chicharito, lakini nakwambia hapa Malawi kitu ambacho yeye amekiona cha tofauti ni panya. Yaani tulipita mtaani tuliona vijana wengi wakiwa wanauza panya, wamewaning'iniza kwenye miti na wanauzwa na watu wananunua wanakula kama mikate Tanzania. Lakini kwa hapa hotelini anasema hapana. Amekula vizuri kabisa, msosi mzuri, na mimi nikitoka hapa nitaenda kuchukua msosi wangu pale niweze kula. Lakini mazingira ya huku sisi kiukweli tumeenjoy tangu jana, tumepokelewa vizuri, tuko wengi huku, Nasibu Mkomwa wako kina Ali Kamwe, Privadinho, tukaenda zetu Ikulu pale tukaenjoy na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye tulikuwa naye, jezi ikazinduliwa pale pale. Kwa hiyo sisi huku tuna enjoy tu, na niseme Watanzania sisi huku bado tunafurahi na tunawapenda. Saa 10 kutapigwa mchezo pale wa kirafiki Yanga Afrika dhidi ya Nyasa Big. Bwana, huu mchezo mpaka hivi sasa maandalizi yake yakoje Chicharito? Mambo yako vipi?
Maandalizi yako fresh. Nakumbuka jana na timu walikuja huko walitrain kwa ajili ya maandalizi, yes, walifanya mazoezi na nafikiri maandalizi ya kimechi yote yako sawa kabisa kwa sababu wachezaji sasa hivi watakuwa wameshapiga breakfast, watasubiri muda wao watakapokula, watajiandaa kwa ajili ya mchezo.
Fanya mazoezi uwanjani.
Na kikubwa ni kwenda kwenye sherehe zao za uhuru, kusupport kile kilichotuleta na kuwa pamoja na kama ambavyo tumeletwa kwa ajili ya hiyo kazi.
Bwana, usisahau kumbebea mkenge panya.
Hilo limepita ndugu yangu.
Bwana, asante sana.
Sana shukrani.
Bwana, asante. Jina langu ni David Felician D7 mzee wa Zengwe, na hii ni Manara TV.